Bana, mambo vipi? Moja kati ya story ambayo iko popular kwenye mitandao ya kijamii, tuna story kibao, lakini kuna zile story ambazo ndio popping sasa kwenye mitandao ya kijamii. Unajua utakuwa unajiuliza hivi, kwa nini kuna story ambazo sasa hivi ziko kwenye mitandao ya kijamii wanadai kwamba ushawahi kusikia kuhusu human cloning. Human cloning teknolojia hali ya juu sana inayohusu kutengeneza binadamu maabara genetically, ambapo huchukuliwa cell na tissue za mtu fulani kisha kuzalishwa ili apatikane mtu mwingine ambaye atafanana na huyu wa awali. Kiumbe kilichotengenezwa ama kopi hufanana na kile kiumbe cha kwanza ambacho zaidi ya asilimia 90 kitabia na mwonekano. Teknolojia hii cloning imeanza miaka ya century kwa 1960 huko. Kuna nchi takribani 70 ambao teknolojia hii imezuiliwa kutumika, kwa mfano India, Argentina, Australia, Canada na nchi nyingine nyingi. Lakini baadhi ya vyombo vya siri hutumia teknolojia hii. CIA pia wanahusika kiasi kikubwa katika matumizi ya teknolojia hii. Fahamu kwamba ni kwa nini watu wanafanya human cloning, na nitakutajia pia baadhi ya wasanii ambao walishawahi kufariki, unaona walifariki na mtu fulani basi akaja kufanywa kwa niaba yake ama akaweza kufanyiwa hiyo human cloning ili basi kwa baadaye aweze kufanana na mtu fulani. Na ambaye anaona ni tishio huwa sana sana kama ni taifa ama serikali huwa wanatumia hivyo pale ambapo wanaona kwamba mbona kama mtu fulani ambaye tunamuona huyu atakuja kuwa tishio sana kiuchumi, labda socially kwenye jamii, labda kisiasa pia politically, kisha anatengenezwa mtu anayefanana naye 99.99%, yani inakuwa ile tu point moja tu itimie 100%. Ndo baadhi ya vitu tutakuwa fanani. Unajua mnaweza mkaapia kila kitu, lakini kuna ile tu kitu kimoja utakikosa na yule ambaye ni kikwazo. Kisha yule tishio anauawa. Akishauawa yule aliyetengenezwa anaanza kazi kwa maelekezo ya waliomuumba. Inasemekana hakuna uhakika, ila baadhi ya claims ambazo bado hazina fakti za uhakika ili kufanya watu waamini ni kwamba Michael Jackson wa ukweli alifariki mwaka 1984 kisha akaletwa kopi yake. Wapo wengi wamefanyiwa hii kitu, mfano Gucci Mane, Eminem, Beyonce na kadhalika. Inasemekana Eminem wa kweli alifariki mwaka 2006 ndipo huyu wa sasa akatengenezwa. Pia Beyonce wa kweli alifariki mwaka 2000, then lebo yake ikaona itapoteza, itakosa pesa nyingi sana, wakaamua waunde mtu mwingine wa kufanana naye. Msanii Tom MacDonald ana wimbo unaitwa Cloned Rappers. Humu ndani kuna mistari iliyoletwa sintofahamu na mpaka sasa hivi ina sintofahamu kubwa. Alisema, "The Illuminati knows the answer, taking bone samples to clone rappers, put the artist in prison to silence their vision. Genetic copies going home after. They look different, eyes shifted, smile missing, skin lifted. It is scientific. If they can't control you, they erase the old you. Get your duplication to enforce their message." Mbali na kufanya cloning, inasemekana kuna wasanii wakubwa duniani huwa wanafungwa kwa kusingiziwa ili kulinda maslahi ya watu wasiojulikana. Rejea issue ya R. Kelly, na nikueleze tu dunia ina mambo mengi sana. Vipi kama unakubaliana na hili swala la human cloning, kama lipo kweli, unachia tu comment yako, lakini hizo ndo story kwamba yamkini Beyonce na Eminem wamefariki kitambo sana, au tunaona sasa hivi ni kopi zao tu. Mimi DJ Dodo nimekusanua kutoka kimataifa na duniani, ufahamu vitu vingi ambavyo uvifahamu kupitia teknolojia yetu. Bye bye.